Ladies and gentlemen, welcome back. Now, today Pastor Ezekiel Odero of Newlife Church Mavueni visited former Prime Minister Raila Amolo Odinga's grave. Yeah, to pay last respect, yani kumwaga rafiki yake. So guys, as you know, 2023, yeah, I think it's 2023, wakati kulikuwa na ile kesi ya Paul Mackenzie, the Shakahola thing, Pastor Ezekiel, he was included there, kimakosa, yeah. People were against him, wakasema that in one way or the other, he might be connected to Shakahola. So Pastor Ezekiel akashikwa, akaekwa, akatiwa mbaroni, akaekwa jail. So he spent kitu kama 7 days kwa jail. I don't know. I'm not sure. I don't remember very well. But kitu nakumbuka alishikwa, alitiwa mbaroni. Then after kucome out of jail and the only politician who came kumtembelea was our former Prime Minister Raila Amolo Odinga.
He went back to his church.
The only politician who came to visit him. He was our former Prime Minister Raila Odinga. Alikuja kuhakikisha, like, alikuja kutembelea church yake, shule yake, and every corner, yani kuthibitisha yanayosemwa ni ukweli au la. Na ukweli akapata hayo maneno hayakukuwa ya ukweli. So, Pastor Ezekiel leo amesema hata mimi, I will visit you. You see, during my lowest moment, during the time I had no friend, you are the only friend who came to visit me. When nobody wanted to associate himself with me, you came through for me. Wewe ulisema you are not going with the guesswork. You lazima uhakikishe ni ukweli ama si ukweli. Na wakati uliona si ukweli, even you asked, mbona unapitia haya? And Pastor Ezekiel said, hata mimi nashangaa. So it is a very good picture. You see, when somebody comes through for you during your lowest moment, ni vizuri pia wewe, like, you, ni vizuri upay back. Ni vizuri ucome through during their lowest moments. Yeah, it is unfortunate that Baba has left us. He has left us, but this is a sign of respect. Hata kama amekuja wakati ameenda, visiting his family after everybody has departed. Mnajua matanga ikiisha watu wanaendanga. And now the reality starts hitting you hard. Matanga ikiisha kila mtu anaendanga zake. Mnabaki hapo na reality. Sasa upwekwe, sasa ndiyo reality inaanza kukuhit wakati you are alone. The fact that there are people coming to visit Mama Ida Odinga and family at that lowest moment when everybody is gone, like our former president Uhuru Muigai Kenyatta, that is a very good picture, and may God bless those people. Yeah. So Pastor Ezekiel yeye aliona akasema sitaenda wakati watu wamejaa. Obviously kwa matanga watu wanakuanga wamejaa, wageni wanakuanga wengi. We had visitors from abroad, visitors from other countries, prime ministers, viongozi wa kila aina walikuja. So yeye alisema mimi nangoja kutulie tulie kwanza ndio nikam. Nikam kwa njia ya specially, njia ya kipekee. Yeah. Sitaenda kugongana gongana na watu huko. Nitangoja kutulie alafu manze ni come through for my friend. Yes, though he is dead, his soul will rest in peace. Penyako sai anaangalia watu wakimcelebrate, people talking about him, good things he did to us, watu wakimwongelea kama shujaa, watu wakimvisit kama shujaa. I think wherever he is, is very happy. So Pastor Ezekiel ameonyesha utu. Na Raila Amolo Odinga alikuwa ni rafiki ya kila mtu, ya watu wengi.
You see, wakati nobody wanted to associate with Pastor Ezekiel, imagine Raila Amolo Odinga, former prime minister, came through for him. Like akasema, mimi sitakujudge. Nataka kwanza nijue ukweli ni upi before I even judge you. He visited that place and you saw it. That is a very good sign. Like baba anasema, mimi bado ni baba yenu. Yeah. You see, when your father visits you, you feel good. Like they felt good. Na wao sasa wamerudisha mkono. It is good to come through for a friend. Ni vizuri zaidi kufariji familia ya rafiki yako. Like Pastor Ezekiel has done. Mimi nasemanga ni vizuri kuvisit those people who went after the burial of Prime Minister Raila Odinga. It is good that you are caring. You see, mi nasemanga kila mtu akiondoka na mnabaki wapwekwe and reality na wahit. Reality inaanza kukuhit pole pole. You now come to reality. You might be dreaming. Unaweza kuwa na dream wakati watu wako na wewe wengi, but when you are alone, you feel it. You feel it. And if there is nobody to console you, nobody to tell you that it is all, it shall be well, mazee unaweza ingia hata depression. But the fact that people are visiting them, spiritual people like Pastor Ezekiel are visiting Mama Ida Odinga's family, it is a very amazing thing. It is an amazing thing. Na tuendelee na moyo huo huo. I know even where Baba is, ametulia tu akismile. How people loved him, how people have celebrated him, how people wamemsifu. And this gap, hakuna mtu atai feel hii gap, we feel it manzi. And may his soul rest in peace. Baba, we loved you na tutakupenda siku zote. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. So guys, what is your thought on Pastor Ezekiel visiting former Prime Minister Raila Odinga's grave, kumuaga rafiki yake? Drop your thought, like this video, share it, and please don't forget to subscribe. Until next.